Mnandi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko good.
Kwema?
Ah, niko poa.
Pengine Mnandi, kwa Simba Sport Club kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea sana, hususan kuja kuangalia Simba Sport Club ikicheza mechi nyingi za away, zile timu ambazo zinaenda kucheza nao, kwa namna moja au nyingine waga zinawekewa mpunga au mchele. Ule mchele tunautafsiri kilugha ya mpira ni rushwa ama ni nini?
Ah, ile sio rushwa. Ile inawekwa kama nini? Yaani kinawekwa kama chachu sisi tunaita, yani kile kitu cha kukuhamasisha. Kama kwenye supu kama hamna pilipili na ndimu, haijakamilika kuwa supu. Yaani supu lazima pilipili iwepo na ndimu iwepo ndio ikamilike kuwa supu. Lakini supu tu imepikwa vile vile hakuna ndimu, hakuna pilipili, hiyo haijaitwa supu. Kwa hiyo ile ni sehemu ya kuchangamsha mchuzi. Kwa hiyo hii tunasema ni sehemu ya kuchangamsha mashindano. Lakini kwa nini sasa wale watu wanawekewa mechi moja? Yaani hapo ndipo panakuwa sisi tunajadili. Wakicheza na Vyamba Mkumbe hawawekewi hela. Ila wakicheza na Simba wanawekewa hela. Sasa ndipo pale tunapaonaga hapako sawa.
Pagumu.
Hapo ndo pagumu hapo. Yaani supu nikinywa mimi inakuwa pilipili na ndimu. Lakini akinywa Joni pilipili na ndimu hamna, wala chumvi hamna. Hasa ana shida gani? Ana vidonda vya tumbo. Ili mradi asiwekewe viungo, sababu supu lazima iwekwe viungo ndipo ikamilike. Kwa hiyo ile tunasema tu kwamba wanawekewa kwa sababu wanacheza na mkubwa. Unajua unapocheza na mkubwa hamasa lazima iwepo. Unajua hata Bravo aliwekewa hela. Au ulijui hilo?
Anajua.
Waliwekewa milioni 600 kama watamtoa Simba wao wakaqualify kwenda robo finali. Lakini mwisho wa siku kazi bure. Wamewekewa hela, tumepiga na kocha wao tumesemekana taarifa zilizopo ametimuliwa.
Pengine Mnandi, kwa Simba Sport Club, kwa hivi virabu ambavyo vinawekewa mzigo juu yenu, bodi ya ligi ile alilioni?
Sio kwamba walioni, wanaliona sana, lakini kwamba wao sio waweka mzigo. Wanaweka mzigo ni viongozi wa vile vilabu au viongozi wa mkoa ndio wanaweka hamasa ya mzigo. Na hivi kwa taarifa zilizopo, Tabora kashawekewa milioni 500. Tunamwambia hiyo milioni 500 tunaichukua sisi, tunarudi nayo Dar es Salaam.
Milioni
milioni 500, hiyo milioni 500 sisi tunaichukua. Madebe ya asali tutachukua pale. Tunahakikisha gala lolote la asali iliyokuwepo pale Tabora tutavunja, tutachukua asali tunayohitaji tunarudi nayo Dar es Salaam.
Mnandi, Tabora sio wepesi Mnandi.
Ndio nakwambia sasa. Yaani haijalishi kama uko Tabora ama uko Shinyanga, ni sisi tukifika mkoa wote, sisi tunatamba, sisi ni machifu. Yaani sisi kama kinyonga yani. Kokote tunakofika tunabadilika rangi. Tunaendana na hali halisi ilivyo hapo. Ndio tulivyo sisi. Kwa hiyo tunawaambia hiyo milioni 500 itaondoka, madebe ya asali tutavunja gala, tutachukua tunayoitaka sisi, tunarudi nayo Dar es Salaam.
Au ndio upande wa pili wana kuna zile bahasha, kuna mkono wa GSM.
Yeye GSM tunajua kwamba amedhamini vilabu na sisi tunamwambia aendelee kudhamini hivyo vilabu na ndio ataendelea kudhalilika, kwa sababu hata kocha amesema kwamba ligi haina ushindani kwa sababu yeye mechi zote tano alizocheza ni zile sadaka lawe.
Sadaka lawe kuna maana gani Mnandi?
Sadaka lawe wewe hujui?
Sijui.
Ile mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Wewe hujui mchezo wa sadaka lawe? Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba ligi haina ushindani, lakini kazunguka mbuyu. Anamaanisha kwamba timu yake anayoifundisha haipati ushindani sahihi kwenye ligi kwa sababu wanaokutana nao wote ni wale ambao wanatoa sadaka. Sasa kwa nini asiseme ukweli? Sasa angesema kwamba timu yangu haina ushindani kwa timu ambayo tunachezana nazo kwa sababu moja mbili tatu. Sasa hizi kashachomewa moto kwenye kijumba walichompangia. Kwa sababu ile kasomea Cuba ndio maana akasema ligi haina ushindani. Lakini hana maana hiyo.
Kapunguza ukali wa maneno.
Kasomea Cuba. Yaani wewe unapoenda kwa ugenini usijifanyie mwamba. Lazima uwe mpole, uangalie watu wa pale wanapoishi wanaishije ili upambane nao. Lakini ukijifanya wewe mwamba kokote, mbona unadhalilika? Sasa yule mjanja akasoma alama za nyakati. Ndio maana akasema ligi haina ushindani. Kwa hiyo sisi kama wadau tukijadili sasa ndio tutaenda kugusa pale kwenye msumari. Kwa hiyo sisi tunajua yule kaongea vile kwa sababu gani? Kwamba timu yake anayoifundisha haina ushindani, na ndio maana hata kwenye mechi za kimataifa kocha alikuwa akipigwa goli anashika tama. Hajui afanyeje, mbinu zake zimebanwa, anafanya sababu anamfanyia nani? Timu ishakamatwa. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba ligi haina ushindani, lakini watu wasimnukuu vibaya. Ana maana kwamba Vyamba Mkumbe timu wanazocheza nazo ushindani hakuna kwenye ligi kuu. Wewe ligi haina ushindani leo unaenda kupewa kocha bora. Kama mimi natoa ile tuzo. Ile tuzo si bwana nirudishe kabatini, nimpe hata mwanangu.
Ametoa sasa.
Ndio maana nakwambia kwamba hana maana kwamba ligi haina ushindani. Angekuwa ligi haina ushindani yeye binafsi asingepata kocha bora. Kaupataje? Si kuna watu kashindana nao. Na ndio maana akapata tuzo kocha bora.
Hajapata ushindani ule ambao alikuwa anahitaji, ndio maana amekuwa kocha bora mwezi.
Yeah, sawa, si kutokana na timu alizocheza nazo. Watu wanapigwa 4 goli 5, lakini kocha akiulizwa baada ya pale na magoli ya mikono juu, lakini anafurahia tu nimefungwa. Nimefungwa kwa sehemu ya mchezo. Lakini wakifungwa goli moja na Simba wanakuja juu kwenye vyombo vya habari, tumeonewa. Wamebebwa Simba. Mbona huko upande wa pili hamuongei, watu wanafunga migoli ya mikono kama kina Maradona? Mbona maneno hakuna? Lakini sisi maneno mengi. Kwa hiyo mwenyewe kaliona lile na akaamua kuongea ukweli. Kwa hiyo siku zote siku za mwezi 40. Hii tuko kwenye 39, 40 inakuja.
Mnandi, kana kwamba upinzani wa pili wanasema kuwa kwa kipindi cha hivi karibuni sasa nguvu zao wanazihamishia NBC. Na nyie mnaongoza kwa alama 40, wenyewe na alama 39. Wanakuja kwa moto.
Hivi nikikuuliza swali, 39 inagawanyika kwa ngapi? Si kwa yenyewe tu. Au inaweza ukaigawanya kwa mbili ikagawanyika. Lakini 40 kwa mbili unagawa ugawe? Kwa nne unagawa ugawe? Sasa namba ambayo isiyogawanyika ndio wanakaa wao siku zote. Si hatupo kwenye namba tasa babu. Yaani namba ngumu si hatupo. Kwa hiyo namba zisizogawanyika wanakaa wao vyamba mkumbe. Sisi tunakuwa na namba ambazo zinagawanyika ndio namba zetu. Yaani namba zetu zinagawanyika, wao namba zao zigawanyiki. Kwa hiyo wao binafsi wanapopiga hesabu wamerudi kwenye ligi kuu, kwani kule walikuwa wapataki? Kule walipokuwepo walikuwa wapataki.
Wasema wameteleza.
So wamerudi kule, wamerudishwa. Maana wangerudi wenyewe, hao wamerudishwa. Kwamba nyinyi huko hamstahili, bado chekechea, nendeni mkajifunze huko. Ndio wamerudishwa huko waje kujifunza. Kwa hiyo wasitangaze wamerudi. Na huko walikorudi leo wanacheza leo. Wanacheza mashindano gani?
CRDB.
Si shirikisho la hapa ndani? Wao wanasema mashindano madogo hawachezi. Kwa nini leo wacheze? Si wagome wasubiri NBC? Kwa nini wacheze?
Shirikisho ya ndani.
Sawa, kule kimataifa shirikisho mashindano yale madogo, wamesema wale hawezi kucheza, wao wanacheza mashindano makubwa. Haya hayo makubwa wameondolewa, wamerudishwa nyumbani waje kujifunza. Na huku leo wanacheza mashindano gani? NBC Premier League au wanacheza mashindano gani? Si CRDB Bank. Si ndio shirikisho la hapa ndani? Kwa nini wasicheze kwamba ni madogo?
Wagome.
Hivi shirikisho ya hapa na shirikisho ile kule ya kafu ipi kubwa? Sasa kwa nini wanacheza? Tena wanacheza na timu ya ngazi ya mkoa. Kule sisi tunacheza na timu ya ngazi ya mkoa. Kule tulipo tunasubiri tu draw size ichezeshwe, alafu wao wanakaa nyuma ya speaker wanapiga makofi, wanashangilia draw ya Simba robo finali, wao hawamo. Lakini leo wanacheza leo huku huku na ngazi ya mkoa. Hasa timu wanaocheza nayo inaitwa si nini? Koko, si Koko. Inaitwa Koko, inaitwaje ile? Yaani jina lenyewe hata halieleweki. Jina gumu kishenzi, hata kulitaja siwezi. Si ndio maana kwamba timu za ngazi ya mkoa. Ewe jina hata kulitaja ngumu. Kopko si Kopko, jina gumu kweli kweli. Lakini kule hawamo. Lakini huku mashindano madogo ya nyumbani wanacheza. Sasa nyinyi mnasema mashindano madogo hamchezi. Mbona mnakuja kucheza na timu ya ngazi ya mkoa? Kwa nini msicheze kule kwa wakubwa wenzenu? Kule wamepashindwa, wamerudi kwa watoto wenzao. Haya ndo mashindano yao sasa.
Mnandi, ninavyoongea nawe hivi sasa hivi, afisa habari mwenye medali ya CAF yuko Morocco.
Mwenye medali?
Medali ya CAF.
Yule ana medali, ana mkufu wa kafu. Mbona unapenda kuzalilisha medali babu? Medali ubingwa huna? Ile mikufu ya kafu. Yaani unatangaza ile medali. Kwani kule alikokwenda ameenda kama nani?
Kaalikwa.
Hivi kualikwa Tausi naweza nikakualika nyumbani nina shughuli yangu. Wewe mwanangu wa Kahabe njoo nyumbani pale nina shughuli ya familia yangu. Wewe utagoma? Sasa shughuli ya kualikwa wewe ndio kujifanyia wewe upate mabawa. Ungeniambia kwamba yani mjumbe wa kafu sawa lazima aende kwa sababu anashiriki kwenye jambo. Umealikwa. Yaani unatamba kwa kualikwa. Yaani shughuli ya jirani unabeba pilipili na ndizi.
Anasema heshima.
Heshima. Heshima. Kwani hata mimi nikikualika kwangu sio heshima?
Kaalikwa kwenye draw Morocco.
Wanahamishwa, wanaalikwa kama hao vyamba mkumbe. Sisi bado tuna shughuli zetu za kiserikali hapa. Unanialika vipi mimi nina shughuli ya kiserikali? Anaalikwa mtu ambaye hana majukumu saa hizi. Yeye ana majukumu gani? Kashatolewa kwenye mashindano na ndio maana kaalikwa aende kwenye draw huko. Sawa? Lakini sasa bado tuna shughuli, tunaalikwa vipi? Yaani mimi nina shughuli unaweza kanialika? Yaani anaalikwa mtu hana shughuli. Yeye ana shughuli gani?
Hana kazi.
Hana kazi na ndio maana kaalikwa. Wenye kazi wote tupo tunaendelea na shughuli zetu. Wewe una kazi unazokosaje kualikwa? Yaani anatamba. Hana shughuli ndio maana kaalikwa. Kwa hiyo asitambe. Sawa? Hiyo ni sehemu ambaye kaonekana kwamba hana maisha tena huku. Njoo na wewe angalau jifariji fariji huku.
Amesema anaheshimisha tasnia ya habari.
Anaheshimisha?
Tasnia ya habari.
Kwani kuna wanahabari wangapi wanaenda kwenye matukio makubwa? Watu wanaenda mpaka kwenye kombe la dunia wanaalikwa sembuse yeye. Kaalikwa Mondi hapa. Kwenye mashindano, kwenye draw ya nini? Ya CAF. Kwenye tuzo. Kaalikwa kwenye tuzo, kaenda kutumbuiza. Wewe unaalikwa unaenda kukaa kwenye kiti tu unakunywa soda na maji, unajiona wewe una heshima kubwa. Wewe huna shughuli nyumbani na ndio maana unaalikwa. Kwa hiyo yeye asitambe, sababu shughuli hana, lazima aalikwe. Lakini sisi bado tuna shughuli za kiserikali, tuna shughuli la kibara letu la Afrika. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kupanga, kwa hiyo mwache yeye aende huko.
Pengine hapo hapo mara baada ya kuna swali hapa ilikuwa gumzo sana, mara gumzo hususan masuala mazima ya uraia. Simba Sport Club ulivyopeleka wale wachezaji 9 kuombea uraia, ali tweet Ali Shaban kama akasema kuwa sisi kama Watanzania hatuna mtu ambaye mwenye uwaraza anakuwa Mtanzania, huyo atachafua desturi yetu ya Kitanzania. Alikuwa anamzungumzia Mutale kana kwamba naye ametolea jicho ili swala.
Nani huyo?
Si afisa habari.
Huyo bwana afisa habari, huyo mvuruga habari katika tasnia yetu ya michezo hapa Tanzania.
Mvuruga?
Afisa habari huyo mvuruga habari Tanzania. Si kama hivyo kaalikwa huko anaharibu hali ya hewa tu. Yaani watu tuna majambo makubwa, yani tukae tuwaze swala la kualikwa. Mimi nilijua mjumbe wa kafu, kumbe kaalikwa. Kaalikwa. Hata paka anaweza kaalikwa, oya njoo ukulinde usalama huko. Au hujawahi kuona? Bwana una paka wangapi hapo? Unaweza akachukuliwa akapanda ndege na wakaenda kusimamia mazingira ya ulinzi huko.
Sasa bwana, wewe kwa kualikwa unaona kitu cha ajabu.
Na nini sawa?
Nani?
Na hao uliowasema.
Ah, sikaalikwa ndio maana kwambia hata mifugo yetu hata paka unaweza kaialika bwana, kuna panya wengi njoo ulete walinde usalama huko. Wanaweza kaalikwa pia wakaenda kulinda usalama, ukawatoa na wakaenda kulinda usalama. Kwa hiyo yeye kazi hapa hana na ndio maana kaalikwa kule. Sawa, ili mradi angalau ndugu zake wapate kwa kujifariji. So kuna lenki za mchongo zilitoka majuzi hapa kabla hii ya ligi yetu kupanda mpaka nafasi ya 4, kwamba wao wanaonekana wako nafasi ya 8, wamempiga comeback Simba, wamempiga KO. Wewe unaweza kutupiga si KO. Unapigwa KO wakati wewe ndio umepigwa KO kwa kwenye mabwawa saizi unavua kambale. Unasema Simba kapigwa KO. KO anapigwaje Simba KO? Kwa hiyo saizi unatafutiwa sehemu ya kuimbiwa imbiwa mapambio angalau wafariji fariji kwa sababu Wapoze poze machungu kwa sababu hawamo.
wapoze.
Vyomba mkumbe wote hawamo. Kwa hiyo ni sehemu tu ya wao kujifariji, lakini sisi tuna shughuli ya kitaifa. Acha tumalize shughuli zetu za kitaifa. Haujasikia kama ligi imepanda mpaka nafasi ya 4?
Ligi imepanda.
Unajua nani kasababisha kupanda?
Wote nyinyi wawili imechangia.
Wawili, huyu mwingine yuko wapi? Ligi imepanda kwa ajili ya mtu mmoja karudi kwenye shughuli yake. Kwani aliotoa ligi kwenye nafasi ya 1000 kuileta nafasi ya 5 Afrika nani? Sio Simba. Sasa tulipopoteza ubingwa miaka mitatu, ligi haikushuka mpaka nafasi ya 6. Silishuka. Sasa inatoka nafasi ya 6 mpaka ya 4, imepanda nafasi ngapi? Sio 2. Sasa kazipandisha nani? Wenyewe wenye shughuli zetu tumesharudi mjini.
Kwa mnashirikiana mapacha.
Mapacha gani?
Si wewe na mwenzako.
Si hatuna mapacha na hao. Si hao majirani zetu sio mapacha hao. Wewe ushakona mapacha waelewani? Hao sio mapacha hao. Hatuna upacha na wao. Hao sio jirani zetu. Hao watani zetu. Hatuna upacha na hao. Sisi tunaweza kukaa mapacha na hao wanakaa kwenye mabwawa. Sisi tunakaa pale katikati ya mji Msimbazi ba. Wewe bwawani kule folemu hata shilingi 10,000 upangi. Unamuuzia nani sasa kule? Kule Jangwani kule unamuuzia nani? Kuna mtu kule? Hiyo miti yenyewe hamna, maana Jangwani hata miti hamna. Sasa wewe unakaa unafanya shughuli gani? Huyo ndege mwenyewe akai kule. Najua ile anafanya nini sasa? Atafuta kwenye miti akae kwenye kimvuli. Wewe unaweza kukaa kule. Kwa hiyo sisi ni watani zetu ama jirani zetu, hatuna mapacha nao. Ushaona bwana? Ndio maana nakwambia kwenye ligi yetu tumerudi baada ya kutolewa wao. So umeona bwana, wenye ligi yetu tumerejea na ligi imesogea kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4. Lakini tulikuwa na uhakika kama hao watu waendelea kupewa mileage kubwa katika taifa hili, naamini ligi wangeiporomosha mpaka nafasi ya 70. Lakini kwa sababu tumekaa Hawa vyamba mkumbe kama ndio wanaendelea kutamba kwenye nchi, ligi ingefika nafasi ya 70 kwa sababu blaza, hakuna sifa za kujisifia mwenyewe.
Wangeporomosha ligi.
Sifa utakuwa usifiwe na watu ambao unawafanyia majambo, lazima wakusifie. Yeye anasimama, yeye anajisifia. Kama hivyo kaalikwa huko, anakaa anajisifia. Atakiwa asifiwe na wadau, bwana fulani kaalikwa kwenda sehemu fulani, anajisifia mwenyewe.
Wewe baraka na wadau wote wa soka.
Nani anamsifia sasa hivi? Sasa anajisifu mwenyewe. Wewe umemsikia nani anamsifia Ally Kamwe? Sasa anajisifu yeye kwamba watu wakubwa tunaheshimika, tumealikwa huko. Utakiwa ujisifie wewe, tukusifie sisi. Wewe umealikwa, fulani hajaalikwa, unajisifia mwenyewe. Njoo unywe mtoli, unajisifia. Sasa na mimi namwalika, akitoka na huko tunamwalika aje Msimbazi.
Namwalika
aje kula nyama Msimbazi. Yaani akirudi huko tu atakuja Msimbazi kula nyama. Hiyo show maalum tunamwandalia aje kukaa na semaji la dunia hapa. Sababu akisimama, akiunguruma dunia nzima inasimama inamsikiliza. Sio yeye.
Ila Mnandi mmekuwa kama mna kijicho fulani hivi cha nje ya box. Ile issue ya kuombea wale wachezaji 9 uraia. Mna jambo mmekusudia kana kwamba wale wakiwa Tanzania kuna game tena ya kuongeza wachezaji wengine.
Unaambiwa siku zote ukimpiga teke chura ujue umemuongezea safari, ujue umemuumiza. Yaani ukimpiga sababu yeye kukimbia kwake anaruka. Sasa umempiga namna hii umemuongezea akadondoke gongo la mboto. Sasa na sisi ndo tunapitia mwanya huo huo. Sasa kama kuna watu tayari naonekana inawezekana kupewa uraia, na sisi tuna wachezaji wengi hapa na kila siku wanatuomba tuwaombee uraia, tukaambia mazingira kuomba uraia umekuwa mgumu. Sasa huku tayari umetokea mwanya, sisi tunawachaje kuutumia? Chapu tukaandika barua. Tuna wachezaji 9 hapa wanataka uraia katika wale 12. Faster tu. Kwa hiyo wakipitishwa wale msimu ujao tunaleta 9 wengine wa kigeni. Wale wanakuwa Watanzania tunaleta wa kigeni 9. Sasa Simba sitakuwa balaa hiyo.
Mnandi.
Sasa swala la Swala la Morocco na Juma Mgunda kuchagua kwamba kwenda kwenye national team, hiyo sio shida yetu.
Dhamiria.
Yeye ndo ataangalia, bwana wewe Mavambo unanifaa kaa hapa. Sawa, wewe Kojefa unanifaa kaa hapa. Hiyo sio shida yetu. Chema Lonifondo unanifaa kaa hapa. Yaani sisi tunaleta jopo jipya la wachezaji wa kigeni. Yaani tumezamilia ubaya. Unajua neno ubaya ubwela soma siala.
Umeenda mbali.
Ubaya ubwela umeenda kila kona. Ubaya umefikia mpaka kafu, wewe unafikiri masiala nini? Kafu kwenye peji zao wenyewe wamepost ubaya ubwela. Wewe unafanya masiala. Kwa hiyo ubaya utamfikia kila mtu. Kwa hiyo wale wameanzisha na sisi hapo hapo tukutaka kulemba barua papa. Huko huko uhamiaji. Tuna wachezaji 9 hapa. Wanataka kuwa Watanzania.
Ila Mnandi kama mnaenda kuua hivi nanili wachezaji wazawa kama wote wakiwa Tanzania hao wachezaji wazawa kwa wataweza kupata nafasi. Watu wengi wamekuwa na comment hapo na imekuwa easy sana uraia.
Sasa mzawa yupi? Kwa sababu na huyu tena akishabadilisha uraia sana kuwa Mtanzania. Sasa analalamika nini?
Sawa asili.
Kila mtu atakula urefu wa kamba yake blaza.
Sawa, hakuna mtu anakula urefu wa kamba mwenzie. Kwa hiyo huyo akishakuwa Mtanzania kama wewe, na siku zote sehemu yoyote ukiiona na maendeleo, basi hapo ni changanyikeni, manake wapo na watu wa kutoka sehemu tofauti. Lakini wote mlivyozaliwa mnajuana kila siku mko hapo. Hamwezi kuwa na maendeleo hapo, lazima mtaekeana vijino pembe yani. Si unanielewa? Kwa hiyo binafsi wakija watu tofauti wanakuja kufanya pale pabadilike. Kwa hiyo naamini hili kama litapita pia litafanya Watanzania nao waendelee kubadilika. Kwamba kaja fulani mbona anapambana na mimi haiwezekani. Kwa hiyo na sisi tutapata chachu kupitia hawa. Kwa hiyo mimi naamini kama hili jambo litakuwa jema, watapewa nafasi ya kupewa vibali vya kuwepo hapa mchini, itakuwa jambo jema. Wawe Watanzania wenzetu na tutashirikiana nao, tutawasapoti kama kawaida. Na ile habari wao wageni wanazorotesha ligi yetu, si ndio hao wanakuja wanakuwa Watanzania sasa?
Wanageuzwa.
Sasa kumbe vipi? Baada ya kwenda Gongo la Mboto na kwenda Mbagala. Sasa kuna shida gani? Kwa hiyo jambo lile lile. Kwa hiyo hao wanaolalamika hawa watakuwa vijana wetu hawapati changamoto, sio kweli. Mimi naamini hapo ndio watapata changamoto sahihi. Sababu hao tayari watakuwa Watanzania na ikiwezekana Morocco akiona wanafuata waita kwenye national team. Wewe sasa ambaye hutaki kujituma, wewe kila siku utabaki nyuma tu kusoma namba. Kwani kila siku si wapo? Kwani wachezaji wa kigeni tumeanza kuchukua miaka mingapi? Si hivi karibuni. Tukiacha 2000 hiyo mwaka 80 tuliofika AFCON, tulifika mwaka gani hapa katikati? Si tulikuwa na wachezaji wazawa. Kwa nini tusifike? Leo hii umeona tumeenda kwenye mapinduzi kule, baada ya kwenda vilabu imeenda timu ya taifa. Angalia sasa kilichoenda kutokea kule. Bila wale wa visiwani ndugu zetu, bila kutubeba, kombe zilikuwa inaondoka ile Burkina Faso huko. Kwa hiyo ingekuwa aibu. Kwa hiyo naamini kabisa wazawa wengi yani binafsi bado wenyewe wanashindwa kujituma. Watakuwa wajitume kupitia hawa, na ligi yenyewe imepanda thamani kupitia hawa national team, hawa wachezaji wa kigeni. Bila hawa ligi yetu bado ingekuwa kule kule. Kwa hiyo hawa wameleta chachu kwenye ligi yetu, na hivyo wanaomba uraia, na ikiwezekana kweli wawape tu uraia ili mradi ligi yetu isogee.
Ila uraia umekuwa kama njugu. Zaidi ya NIDA. NIDA unajua unakaa hata mwezi hivi, ila uraia huu.
Uraia huu kwa vigezo ambayo wenyewe wanavijua kule uhamiaji wenyewe, taarifa ambayo zimetoka kwamba lazima utimize angalau mwaka mmoja kuwepo kwenye taifa husika. Lakini inaonekana faster inakuwa vizuri, na mimi naomba wafungue hiyo milango ili mradi tuendelee kupata raia waliokuwa sahihi. Sababu kuna wengine wanaomba kila siku lakini mpaka leo hawajapewa uraia. Kutokana wanaonekana wana mambo ya kiuniuni sana. Unapewaje uraia? Lakini kama mtu kafuatiliwa vigezo vyake viko sawa, apewe tu uraia ili atuongezee watu kutuletea chachu kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa mimi binafsi naamini litakuwa jambo jema, sio jambo baya. Lakini kwa wale watu ambao wanaendana na sisi, sio tu kila mmoja apewe uraia. Hapana, uraia manake kuna maombi yanapelekwa na yakikubaliwa yapitishwe tu, wapewe uraia, maisha mengine yaendelee.
Pengine uongozi wa Simba ndio umewaombea wenyewe, hawajaomba wachezaji.
Wenyewe walikuwa wanaomba muda mrefu, si nimekwambia hapa ukimpiga teke chura unamuongezea safari. Kwa hiyo kuna mtu kaanzisha kutoboa ule mwamba, maji yanatoka.
Wenyewe waliomba wenyewe wale wa Big Stars.
Wameomba wenyewe wapi? Kuna mtu kaombewa bwana, si taarifa tunazo. Ndio maana kwambia neno ubaya sio neno la pesi lepesi. Neno ubaya limetoka mbali na linaenda mbali. Oh, linasafiri na upepo saizi. Yaani kuna kipa hapa kasajiliwa kutoka Vyamba Mkumbe. Nakupa hiyo ya ndani kodi kama una.
Kodi hiyo.
Sawa, yule kipa Mnigeria, yule wa Vyamba Mkumbe. Sawa, kaja kwa Matenganyasi kasajiliwa, anapelekwa kule kwa watoto wao. Yaani kama kimvuli kule. Ili mradi baadaye msimu ujao aje huku. Kule anapelekwa kwa mkopo. So unajua kwamba watu taarifa hawana. Ndio maana kwamba wewe ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali. Sasa kama uliko ubaya ubwela, si ndio maana kwamba neno ubaya limetoka mbali. Watu kuna wanajua kwamba wale Singida tu. Huyu kasajiliwa na hawa Vyamba Mkumbe. Si hawa wanapolala, wanapooga, wanapokunywa maji. Sisi tunao. Tunajua kila kinachoendelea. Sasa hizi wanakaa vikao kila kona kuijadili Simba wanaitwa vipi kwenye reli ili wakao wao juu. Hivi mimi nikae kwenye reli unaweza kunitoa pale? Yaani wewe baiskeli unaweza kutoa loko ya treni kwenye reli?
Hauwezi.
Wewe baiskeli ushazoea kutembea kwenye lami huku, kwenye barabara za vumbi. Leo katembea kwenye reli. Reli pale na mwamba mwenyewe ambaye anatembea reli kwa reli. Tairi chuma, reli chuma. Sasa wewe ushazoea tairi yako ya mpira, unaenda kutembea kwenye vumbi, unataka kufanana na reli? Wapi na wapi? Kwa hiyo sisi binafsi tushajua kinachoendelea. Kwa wao wanamwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Kwa hiyo jambo likipita tunafaidika zaidi sisi.
Wenyewe si watatu, nyie tisa.
Wao wachezaji wangapi? Sisi tuna wachezaji 9 ambao hawajacheza timu yao ya taifa. Kwa hiyo mapema wale wamepenya. Msimu ujao tunaleta 9 wengine, kundi zima. Hiyo Simba zitakuwa balaa. Hapa yenyewe ilipo kama Barcelona. Ndio kwanza inajengwa kama Barcelona. Zinaguswa. Tumeona wale Waarabu goli waliofungwa siku ile. Wameshika kiuno namna hii. Uliona walivamia uwanja baada ya mechi kuisha. Chuma mbili akiwa uwanja wamevamia. Sasa Simba ndio kanuni yake, wanakufunga kikatili, yani huku unakufa huku unacheka. Hiyo ndio Simba ubaya ubwela. Yaani unakufa huku unacheka. Yaani hiyo Simba kikatili inakuua kikatili zaidi. Ndio ule unyama tuliofanya siku ile pale. Lakini bado nina jambo moja nalipeleka kwa TFF. Ligi imekuwa, imepanda thamani kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4, tumepiga comeback nafasi 2 fast. Tumerudi pale juu. Wenye kazi zetu tusharudi. Kwa hiyo tunawaomba TFF. Sawa? Kupitia rais wetu Wallace Karia na jopo lake. Wamefanya kazi kubwa sana kwa katika kipindi hiki hapa cha karibuni.
Cha utawala wake. Na maana hao wengine watakaokuja atakuwa kashawasafishia njia, wao watakuwa wanaendelea kupiga hatua, lakini yeye binafsi kafanya kazi kubwa sana kutoka huko utawala ambaye tumepita. Kwa hiyo binafsi kuna jambo ambalo linaendelea, sio jambo jema. Tarehe 19 mwezi wa 10 kilichotokea Benjamin Mkapa, kila Mtanzania alikuwa anakaa anasubiri majibu ya lile jambo. Tunajua ndugu zetu wamepewa pointi 3. Sawa eh? Na goli moja ameweka kibindoni, mpaka sasa wana alama zao sasa na ngapi? Alama 39. Lakini hizo 39 tatu za Simba. Sawa, lakini tatu hizo alosababisha ule mchezo wao wapate pointi 3 na goli moja. Huyo mwamuzi mpaka leo hata Ndondo Cup sijamuona Uswahilini akichezesha. Kayoko yuko wapi? Sababu faini ya mechi ile watu wamepigwa faini ya milioni 11. Wameruka geti au kuingia vyumbani wamepigwa jumla ya faini milioni 11. Lakini mbona Kayoko tumeambiwa kapelekwa kwenye kamati ya waamuzi? Mbona uamuzi hautoki huko kwenye kamati ya uamuzi? Kuna shida gani mpaka leo hii hatupewe taarifa?
Bado.
Bado nini? Mechi tarehe 19 mwezi wa 10. Huu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa kwanza 2025.
Wa 10, wa 11, wa 12, mzunguko wa kwanza umeisha. Huu mwezi wa kwanza. Huu mwezi sasa unaenda wa 4. Sawa? Kamati haijaamuru tu. Ile kamati ya masaa 72 imetoa tayari hukumu yake. Kwa nini swala la Kayoko lisitoke hukumu? Huwezi kuniambia tuna ligi bora afu waamuzi bora hatuna. Ukimwona mwamuzi amefanya makosa au hukumiwe ili mradi atumikie adhabu yake, kila mmoja afurahi. Sasa leo hii Kayoko kafanya kosa lakini mpaka leo hahukumiwi. Sawa? Na taarifa kule kwenye kamati ya waamuzi haitoki. Sasa kama hayuko sahihi, hajafanya makosa, basi aendelee kuchezesha ligi.
Tumuone.
Tumuone. Mbona Arajiga alitoa umeme kwa Baka kule? Watu wamekula chuma moja pale Chamazi. Umemwona Arajiga mpaka leo achezeshi? Sikachaguliwa mpaka kwenye chani yupo. Kwa nini huyu mwamuzi bora aliochezesha dabi mpaka sasa hivi achezeshi ligi, achezeshi Ndondo Cup, wala Toyota Cup achezeshi? Huyu yuko wapi? Hiyo kamati inashindwa nini kutoa maamuzi? Kwa hiyo hapa tunaleteana janja janja hapa. Kwa hiyo
Watu wanapoozwa.
Hii janja janja tunaleteana hapa kati inayozunguka hii. Hii si hatuitaki. Ligi imepanda thamani, wenye ligi yetu tumerudi. Na kama tumerudi wenye ligi yetu, tunahitaji waamuzi waliokuwa sawa sawa kweli. Kama mtu kafanya makosa ahukumiwe. Mbona huyu Arajiga alishawahi kuhukumiwa? Mechi na Azamu. Kafungiwa nusu msimu. Vile vile makosa kafanya zaidi ya matatu, wasio kafanya makosa zaidi ya 8. Sasa mpaka leo hii hukumu hakuna. Na mechi kubwa ya dabi, watu wameandaa kwa gharama kubwa, mtu anakuja kutoka nyumbani kwake na mawazo yake anakuja kuharibu game. Leo hahukumiwi. Hachezeshi hata mtondokapo mchangani. Yuko wapi? Kwa sababu kwenyewe pengine kipaji chake pia mnaenda kukiua. Kumweka tu bila kuchezesha mechi yoyote, naye pia kipaji chake kinaenda kufa kwa sababu ya tamaa zake ndogo ndogo. Kwa hiyo tunataka tupate taarifa ya Kayoko kwamba Kayoko yuko wapi na anachezesha ligi gani, na kama kana makosa tumuone achezeshe ligi, na kama kakosea apigwe bani, na kama inaonekana kupigwa bani haiwezekani tupewe zile pointi zetu 3.
Kwa mnalilia zile pointi.
Sasa kama mtu anaonekana kwamba kafanya kosa na hukumiwi kimya kimya, yaani wewe umefungwa kifungo cha kikatili, haijulikani wewe unafunguliwa lini. Tupewe pointi zetu na magoli yetu matatu kisheria, tupewe pointi 3 na magoli matatu. Kwa hiyo kwenye hili kama hukumu wameshindwa kutoa kamati ya waamuzi, basi tupewe pointi zetu, maana katunyonya. Sababu achezeshi ligi mpaka leo, yuko wapi? Jamaa amekaa pale ana pointi 39, hizo kazi hizo 39 tatu wametoa wapi?
Sio zao.
Tatu wametoa wapi? Wabaki na 36 zao. Pointi zetu 3 zirudi kibindoni, tuendelee kukaa vizuri pale juu. Maana saizi wanapata mani pale juu pointi moja tu. Moja hiyo hiyo ngumu kishenzi kuna suka hiyo. Wamezungumza kabisa mwaka ugeuki bila kukaa juu. Lakini mpaka saizi wanakaa chini kabisa kwenye majamvi. Sasa tuko kule tunakula kiyoyozi tu. Kule wanashuhudia draw ya kafu inafanyika ya robo finali, wao hawamo. Yaani wanajiuliza walikuwa klabu bingwa lakini hawamo. Yaani wanakaa nyuma ya speaker wanashangilia draw ya Simba ya shirikisho. Hayo ndo maajabu ya kenge, kukimbia mvua kuingia baharini. Maajabu ya kenge hayo.
Okay, shukrani.
Asante, nikutakie majukumu mema.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.